Kabla yule dada alopelekwa hajaongea kitu, yule rafiki yake akamwambia, bwana mzee, mimi nataka huyu ndugu yangu awe na pesa, amiliki pesa chafu. Sawa, kutokana na maisha yake mimi namuonea huruma. Akasema moyo nao, moyo anao huyo. Akasema moyo anao babu, anapitia maisha ambayo mimi siyaelewi. Akasema hamna shida babu, nisaidie mimi moyo nao. Akasema shika panga hili, shika ile panga. Si unaona migomba ile pale, ile migomba eh. Naomba ukanikatie nani ndizi moja pale uniletee. Mimi nitakubadilishia masharti. Haya masharti nitakupa sanduku au kwa jina lingine jeneza. Utalala siku 7, utafunga. Utafunga siku 7.
Ndani ya jeneza.
Ehe, jeneza ndo kitanda chake. Yule dada akasema mama yangu, yale majeneza tupu tu mimi nikipita hivi nasisimuka. Akasema tena litakuwa kwenye chumba chake. Akasema babu, mimi sina sehemu kubwa. Akasema, akaitika shoga yake, yani wewe bwana, damu yako imelala sana, una chumba kikubwa kwa ajili gani? Una vyumba viwili, watoto wote laleni humo kama panya, chumba kimoja likae hilo jeneza. Na iko kwenye hilo jeneza ukae wewe mwenyewe. Ukae wewe mwenyewe.
Ndani ya siku 7.
Ehe, ndani ya siku 7 na iko chumba siingie mtu.
Analala usiku na mchana au?
Sasa mchana unalalaje jamani kaka? Yaani kama wewe unavyoona tu muda umefika unapanda kitandani kwako na ndio hivyo.
Haya, sawa.
Umeona? Lakini ndani ya hiyo siku 7 ina maana unafunga kuanzia asubuhi uli kitu chochote mpaka saa 12 ya jioni ndio unakula. Lakini ndani ya kula hivyo vyakula haitakiwi ule nyama. Sijui umenielewa? Haitakiwi kula nyama. Kwa hiyo ina maana wewe kama vyakula utakavyokula hizo mboga za majani, kisamvu, umeona, nakwambia hata dagaa sio muhimu sana kutokana na wale nao wakivuliwa wana asili ya damu. Kwa hiyo utakula tu mboga za majani na maharage basi. Hizo ndani ya siku 7 ina maana atafunga, na hizo hizo ndani ya siku 7 ina maana muda wa kufungulia ina maana nini? Hata kula nyama.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Uhali gani mpenzi mtazamaji? Na ni wakati mwingine tena tupo na mama yetu, Mama Vintishi, ambaye ana mkasa mzito anataka kushare na watazamaji wa Maks Media. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Yes, ambaki tupo na live hapa Mama Vintishi. Mambo vipi?
Safi mzima.
Uko poa kabisa.
Wewe unaniona tena bomu linafanya kazi. Mashallah, nipo lele lele, nipo hivi, nipo juu juu.
Okay. Sawa, twende moja kwa moja kwenye mkasa ambao upo nao siku ya leo. Watazamaji wa Maks Media wanataka kufahamu ni nini ambacho unataka kusimulia, mkasa upi ambao unao siku ya leo.
Wewe acha tumeka hapa nyumbani kwake jamani. Matatizo ya duniani, maisha, jua linawaka baba. Jua linawaka, mifuko inatoboka, alopewa ndo amepewa, alonyimwa ndo amenyimwa kabisa. Umeona? Kwa sasa kama umenyimwa, ulifikiri inakuwaje? Lazima nawe upambanie uwe kama mtu alopewa. Mimi bwana na mamangu mdogo. Umeona, na mamangu mdogo yupo maeneo ya Chalinze huko, kwa maeneo ya Chalinze. Umeona? Yule mamangu maisha yake akawa haeleweki. Akawa anaishi na mume wake, lakini kwa bahati mbaya mume wake alipata ajali, alifariki. Kwa hiyo alikuwa mjane. Umeona? Kwa mjane maisha tena, si unajua tena kama maisha ushazoea ile kumtegemea mwanaume, kwamba mwanaume analima, anafanya hivi, we mama wa nyumbani hivyo.
Okay.
Kwa sasa yale maisha walibahatika kupata watoto 4, wa kike wawili, wa kiume wawili.
Walibahatika kupata watoto wangapi? Kumbe wameishi muda mrefu.
Umeona basi ile hali maisha unaambiwa shida, muda mwingine ananiambia bwana mwanangu tutumie 2000 ya kula, hatujala. Muda mwingine mwanangu naambia mamangu mimi mwenyewe huko hali yangu tia maji. Umeona, ukiona kwako kunaungua mimi kwangu kushateketea. Haya siku ndo nikijaliwa, haya kishingi 2000 hicho hapo, mtoe buku jelo na koroga mlenda, maisha yanaenda. Bwana ndugu yako huko kuna mitihani inahitajika shuleni. Haya jamani, buku hilo hapo. Kutokana na watoto wake yani tuseme walikuwa wanafatana fatana. Sijui yani niseme pachala nje mbemendo ule. Sijui nimeeleweka hapo?
Kwamba mwaka mmoja mmoja.
Yes, mwaka mtoto mwaka anazaliwa mwezie.
Mwaka huu mwaka. Okay.
Sijui umenielewa basi.
Ile hali sasa ikawa changamoto. Uzuri walifanikiwa kibanda kwa kule kule vyumba viwili, lakini sasa yule mama kila anachofanya anachukua mboga analangua, anaenda siku za mnada anauza, lakini mambo bado magumu. So unajua sasa kama watoto, ina maana huyu anakuwa la 4, huyu la 5, huyu la 6, hivyo yani kufuatana. Na unavyojua michango yetu tena shule hizi ambazo nini za gavana nini za private, shule za gavana za serikali.
Government ya serikali.
Ehe, umeona? Kwa ina maana ile michango, unaelewa ile michango ambayo yaishi. Bwana mama inahitajika sijui 12,000 ya mtihani sijui mara hivi, mama tu ndo anapokaa anachoka, akichoka unaamba analia. Umeona, anamkumbuka mume wake kutokana na hayo majukumu. Baba kama baba alikuwa ana fight. Leo mimi napambana vipi na ili kasheshe. Anakuja darasa la 4 anamwambia kesho inahitajika pesa. Akija mwingine anamwambia kesho inahitajika pesa. Yule mama mwisho wa siku inafikia hatua nini? Vile vitu ambavyo alivyopanga pengine nani msingi ule pale, basi unaishia shule. Ukishia shule akaona hapo sio kweli, akawa mwenyewe anajiongeza na analima mboga mboga, wakija mama fulani tunataka kisamvu, mama fulani tunataka tembele, akawa nini mwenyewe anauza apate zile jelo jelo ziweze kumkizi. Maisha kweli yakawa magumu sana. Mwisho wa siku, siku hiyo watoto wakarudi, akawatengea chakula, lakini wakamkuta mama hayupo kwenye hali nzuri. Yupo kama mtu ambaye mwenye mawazo alafu macho mekundu, kumbe akawa analia. Na wakamkuta mama macho mekundu. Umeona? Inabidi mtoto mmoja amwambie mama, mbona sio kawaida macho mekundu, mimi naumwa kichwa, nyinyi kuleni, ila mimi naingia ndani msiniamshe. Umeona? Basi kutokana na vyumba viwili wale watoto wakawa wanakula, katika kula yule mama kaingia ndani, kumbe kafunga kamba. Umeona? Kwa lengo la kutaka nini? Kujiua. Umeona? Sasa yule mtoto mmoja sasa, ujue kama siku yako bado ya kufa, ina maana kashakosa matumaini.
Amekosa.
Ndugu upande wa kwa mume wake yule pale ambao siku ya msiba waliahidi kwamba watoto watawasomesha watawatunza, ina maana maneno tu ya pale pale, sijui umenielewa. Maisha akawa vurugu mechi. Kwa akaona nifanyeje, akaona bora azuru nafsi yake kuliko maisha anayepitia. Kwa hiyo anafika pale anakuta tayari stuli po tayari, nguo kamba kairushia kwenye dari, na maana katika zoezi la jaribio la kujiua. Mtoto kuona vile akaenda kumuita kaka yake. Kaka unaomba kuita majirani, huku unaomba analia. Umeona majirani kufika pale, mama shida nini? Wamemfunga ile kamba, wamefunga ile kanga, wamefungua, wakatoa stuli. Shida nini? Mimi nimechoka, sina amani, maisha yangu sielewi hivi na hivi. Akasema sawa, lakini sifikie hatua wewe ya kuzuru nafsi yako. Kumbuka ulikuwa unamtegemea mwenzio. Mungu amemchukua. Leo hii wewe hapo sasa ndio imekuwa tegemezi kwa watoto. Wewe ina maana unapoondoka watoto utawacha kwenye hali ngumu. Umeona? Nani atakayewasaidia? Kama wewe mwenyewe mfano hai mume wako amefariki, ndugu amekutenga. Je, leo hawa watoto si watakuwa machokola? Wewe mwenyewe tu hupo, ndugu hawahusiki na mtoto na kitu chochote. Yule mama ukiona kala vizuri, jirani tu ambaye mwenye imani, ambaye ana 200 300 hii hapa, uipate kusaidia. Basi akamsisi pale. Kwa hiyo mtoto mmoja kila muda akawa anamkia mamake ili asifanye jaribio. Mwisho wa siku ule mtoto wa kiume ambaye wa kwanza akamwambia mama, sikia nikwambie, Mungu yupo. Ipo siku na sisi tutakumbukwa tu. Sijui umenielewa? Kikubwa tumuombe Mungu. Tunapopitia jaribu, mtoto wa kiume ni mdogo ambaye darasa la 6 anamwambia mama yake, tunapopitia jaribu lolote tumkumbuke Mungu, tuseme Mungu, mimi li jaribu langu ni gumu sana. Kama ni gumu mimi siwezi kutoboa hata kwa bahati mbaya. Kutokana kama lijaribu mimi umlango wa zege, bila nguvu yako mimi Mungu siwezi. Yule mtoto sasa anaongea maneno ambayo ya kumfariji mama yake. Mama, unataka ufe tuachie na nani? Tuhangaike? Mama mtu akasema basi mwanangu, sitojiua tena, nisamee mtoto wangu, ila nimewaza mpaka mwisho. Akasema nakumbuka marehemu baba alivyokuwa anasema. Akasema kwamba tujipe moyo. Kutokana tunapojipa moyo basi Mungu anafanya njia pasipo njia. Wewe fikiria mama, unateseka lakini hatujai kulala njaa. Tutashinda tu kuanzia asubuhi, lakini jioni nini tutapata riziki. Ina maana siku zote Mungu ambaye alomchana mdomo atampa na riziki. Usiseme kwamba mimi leo nakula nini, huwezi ukajua kutokana ile siku haijaisha. Yule mtoto akawa na maneno ya hekima sana, anamwambia mama yake, mama yake akamwambia sawa. Basi.
Achoamua mwenyewe akajiongeza, wakawa wenyewe kwenye miradi hiyo tena serikalini, unajua tena kuna miradi sijui ya kaya maskini, akajiingiza kwa yes tasafu. Katika kujiingiza unaambiwa akapata kijihela, unaambiwa akaona kuna kijisehemu kilijibaki, akamuuzia mtu. Kumuuzia mtu maana madeni sasa alishakuwa mengi. Mwingine yule kafaulu, inabidi aende kidato cha kwanza. Ela anapata wapi? Akauza kijieneo, kuuza kijieneo, akampeleka mwanae shule. Achofanya hapo tena akamuita fundi akasema hii kijisehemu changu embu ninyanyulie tu kijigenge Mtwara, ni mradi nini nifanye kibiashara cha kigenge, kutokana kutembeza mboga mimi sasa nimechoka. Umeona, ni bora nikae hapa tunachokipata na wanangu tule. Gengeni najua nyanya salo nini na koteza koteza napika pa wanangu nini wanakula, tunachokipata tunaweka. Kwa hiyo yule mtoto ilikuwa ndo maisha yao. Ina maana ukiona kimepikwa chakula kizuri ambacho nyama ni dagaa. Dagaa kauzwa, au ndo walikuwa wanaona sikio kama ndo wamepikiwa nyama, lakini mboga zao ni kisamvu, matembele, mchicha. Basi ndo maisha yao, wakawa na amani zote. Mwisho wa siku kuna rafiki yake akamwambia, ndugu yangu wewe utakaa na hiyo hali mpaka lini? Mimi nakuonea huruma. Umeona, mimi mwanzoni na mtaalamu wangu yupo Tanga, lakini huyo mtaalamu huwaga anakuja huku, kuna watu wanawasaidia. Kwa hiyo sasa cha msingi wewe fanya mchakato twende akakuangalizie matatizo yako. Haiwezekani ndugu wakutenge kila kitu. Basi mimi si unaniona mwanzo mimi nimefanikiwa, huwezi ukajua mafanikio yangu. Mimi mume wangu alishafariki lakini bado naishi poa. Sijui umenielewa? Sina maisha hiyo. Mimi ndugu anijali asijali kimpango wake. Ndugu ndo kwanza anakuja kuomba msaada kwangu. Akaambia kweli ndugu yangu unafanyaje? Kama hivyo una biashara kubwa, ana bonge la grocery mwezie, ana duka la vyakula. Umeona, ana pikipiki zipo barabarani, wewe umefanyaje? Mimi natamani sana. Akasema sasa huyo mtaalamu wangu kuisha kiboko. Yaani kuisha kazi, twende nikupeleke, hamna kulialia wewe. Mtoto wa kike unapambana, unaliaje sasa? Unataka ufe uache na nani? Yule dada sasa akawa nini anampa moyo. We vipi unapokuwa na hela au ndugu wenyewe watajileta. Usiseme mimi nimetengwa. Wewe umetengwa, Mungu hajawahi kukutenga hata siku moja. Na ndio maana pumzi yake ambayo wewe unapumua huilipia hata ushuru. Basi yule mama kweli akafarijika. Ah, kwa hiyo babu yako vipi? Akasema tulia nikupeleke. Kweli siku akasema sasa ndugu yangu sina nauli nafanyaje? Akasema kila kitu niachie mimi. Mimi nataka nawe ufanikiwe. Hii kulia kutaka kujinyonga, haya mambo nini uje uyasahau. Basi siku imefika, katika siku kufika akajiandaa, akaambia watoto zake mimi narudi kesho kutwa. Uzuri yule mzee akaambia tupange siku ya weekend ambao watoto zangu watakuwa hapo nyumbani. Kweli wakaondoka Jumamosi na akasema yule mama Jumapili watarudi usiku. Basi kufika mpaka kule akakutana na yule mzee. Akasemaje kabla yule dada alopelekwa hajaongea kitu, yule rafiki yake akamwambia, bwana mzee, mimi nataka huyu ndugu yangu awe na pesa, amiliki pesa chafu. Sawa, kutokana na maisha yake mimi namuonea huruma. Akasema moyo nao, moyo anao huyo. Akasema moyo anao babu, anapitia maisha ambayo mimi siyaelewi. Akasema hamna shida babu, nisaidie mimi moyo nao. Akasema shika panga hili. Shika ile panga. Si unaona migomba ile pale, ile migomba Naomba ukankatie nani ndizi moja bale uniletee. Ila sasa ile ndizi usikatie kwa hivi yani ndizi ka ndizi. Lile gomba sasa inabidi ukatie kati. Sijui umenielewa, lipige kati. Na maana likianguka una unachukua ndizi yako unarudi lile, ina maana litakuwa lishaanguka. Sasa akasema babu, kwani hizo ndizi unataka upike saizi? Akasema mama. Hey, akacheka sana yule mzee. Akasema wewe cha msingi fanya nilichokwambia, kankatia ndizi pale. Rafiki yake, wewe vipi bwana, mbona maswali mengi? Ah, yule dada akajua ndo tiba yenyewe. Akachukua panga lake. Akwambia ile kitendo anakata. Anamuona mwanae ambaye mkubwa aliokuwa anampa faraja.
Sura mwanae.
Akwambia akatupa panga. Anatetemeka. Kutetemeka mbio anafika mpaka kwa babu. Babu anamwangalia. Akasema sasa mwanangu huko kwani kafikaje? Au alitufuatilia nyuma nyuma, dada amekuwa kama kapagawa. Yule mamangu mdogo anakuwa kama kapagawa.
Okay.
Babu akasema kankatie ile ndizi bwana, achana na hizo habari eh? Sawa, lakini kuna mwanangu kule kafikaje? Achana na habari ya mwanao, nimekwambia kakate ndizi ulete hapa, kata ule mgomba. Anasema hapana babu.
Kakate bwana, hebu kakate, itakuwa upo usingizini unamwaza mwanao. Kwani una watoto wangapi? Babu sasa anamchallenge. Una watoto wangapi? Mimi na watoto wanne. Huyo mwanao mkubwa akakuingia moyoni eh? Yaani wewe upo huku huko upo huku andeni. Haya mtoto sijui mtoto sijui aje huku wapi na wapi. Babu nimemwona kankatie bwana. Katie ndizi bwana. Kachukua panga kwa mara pili anaenda pale. Ananyosha tu, anamkuta mwanae tena kashindwa karudi. Kurudi na kilio, babu mimi sielewi mwanangu kanifuataje hivi na hivi. Hey, yule babu akamgeukia yule dada. Akaambia usiniletee watu kama hao. Usije ukaniletea watu kama hao hata siku hii moja. Mtu kama hivi moga huyu hajui kazi inakuwaje? Sasa unataka amiliki pesa chafu, pesa gani anataka amiliki yeye? Kama hivi tu mimi namwambia tu kiasi cha kukata mgomba kazi ishi.
Eleweki.
Yule dada alishindwa akarudi. Kurudi unaambiwa rafiki yake anambia, umenikwaza sana tena umeniuzi. Babu ananilaumu. Wewe unajijua moga, shida nini? Akasema hapana. Acha nife maskini.
Nimemwona mwanangu.
Acha nife maskini, mimi nimemwona mtoto wangu. Kama inawezekana hizo mali nitumie bila mtoto wangu kutokuwepo, siwezi. Acha nife tu masikini. Kama njia nyingine hakuna basi. Ndugu yangu nashukuru umenisaidia, lakini kwa hilo hapana. Huyu mwanangu mimi ndo nafanya kama baba yangu. Sio kusema mtoto wangu tu, ni mtoto ambaye katika watoto wanne huyu ndo ananipa mawazo, ananitia moyo, ananitia nguvu, ananipa matumaini. Kama nimepoteza matumaini, yeye ndo ananipa matumaini. Hata kama niwe nimechoka najiona sasa nipo mpya niweze kunyanyuka. Kama siwezi kunyanyuka, nina uwezo wa kunyanyuka mtoto wangu anavyonifariji na kusema mama usijali, Mungu ipo siku atatuona. Leo mimi nikamtoe mtoto wangu ili iweje? Hapana mwenzangu. Kiukweli mimi nataka unisaidie, lakini kwa hilo siwezi. Yule dada akafikiria akasema, kama ndugu yangu kuna masharti mengine mimi niko tayari.
Lakini sio hilo.
Kwa hilo utanisamehe. Akasema haya, ngoja nijaribu na mzee, ila hamna shida. Hata hivyo kuna mtu ana shida na mzee anakuja huku huku. Kuna mtu ana shida na mzee anakuja huku huku kwangu. Kwa hiyo tujaribu kumbembeleza, lakini kwa haraka haraka yule nini amechukia sana, yani nijaribu kumbembeleza. Basi yule mzee aliitwa kwa kazi nyingine, katika kuitwa akafikia kwa yule mama akaongea naye. Bwana, yote kwa yote babu, tusamee sana kwa usumbufu ambao umejitokeza. Umeona, lakini ndugu yangu mazingira aliyokuwa nayo yule mtoto wake wa kiume ndo kama faraja yake. Umeona, ndo faraja yake, ndo msiri wake, ndo matumaini yake, ndo mtu ambaye hata kama awe amechoka kifikra, kimawazo hivi ambacho hujui babu, ndugu yangu alishafikia hatua ya kujiua. Lakini yani mtoto ndo anamfariji, anamweka karibu na mama yake. Kwa hiyo naomba ubadilishe masharti. Akasema hamna shida. Hapo nimekuelewa vizuri. Sasa mwambie kesho aje. Akasema nashukuru babu. Kweli akaambia bwana mzee anakuita yule dada. Sasa akawa anaogopa ogopa pengine sije kajitokea mwanangu nikamkosa. Akaambia mimi nishamuelewa, twende tukamsikilize. Basi akaambia haya. Siku kweli imefika, siku kufika, wakafika mpaka pale. Akasema mama, akamcheka sana. Akasema wanawake bwana, wanawake mna roho ndogo sana tofauti na wanaume. Mwanaume ingekuwa kazi kashamaliza chapu, lakini nyinyi wanawake mna roho ndogo sana. Akaambia hapana babu, mimi mazingira ambayo mume wangu amekufa, mimi hawa ndio tegemezi langu. Akasema sawa, sasa mimi nitakubadilishia masharti. Haya masharti nitakupa sanduku au kwa jina lingine jeneza. Utalala siku 7, utafunga. Utafunga siku 7.
Akiwa ndani ya jeneza.
Sio ndani ya jeneza. Yaani kwa lile jeneza alivyomwambia kwamba utakuwa unalala kwa ndani ya siku 7. Yaani inamaanisha kwamba usiku ikifika wewe
Atalala siku 7 ndani ya jeneza.
Jeneza ndo kitanda chake. Yule dada akasema mama yangu, yale majeneza tupu tu mimi nikipita hivi nasisimuka. Akasema tena litakuwa kwenye chumba chake.
Akasema babu, mimi sina sehemu kubwa. Akasema, akaitikia shoga yake, yani wewe bwana, damu yako imelala sana, una chumba kikubwa kwa ajili gani? Una vyumba viwili, watoto wote laleni humo kama panya, chumba kimoja likae hilo jeneza, na iko kwenye hilo jeneza ukae wewe mwenyewe, ukae wewe mwenyewe.
Ndani ya siku 7.
Ehe, ndani ya siku 7 na iko chumba siingie mtu.
Analala usiku na mchana au?
Sasa mchana unalalaje jamani kaka? Yaani kama wewe unavyoona tu muda umefika unapanda kitandani kwako na ndio hivyo.
Haya, sawa.
Umeona? Lakini ndani ya hiyo siku 7 ina maana unafunga kuanzia asubuhi uli kitu chochote mpaka saa 12 ya jioni ndio unakula. Lakini ndani ya kula hivyo vyakula haitakiwi ule nyama. Sijui umenielewa? Haitakiwi kula nyama. Kwa hiyo ina maana wewe kama vyakula utakavyokula hizo mboga za majani, kisamvu, umeona, anakwambia hata dagaa sio muhimu sana kutokana na wale nao wakivuliwa wana asili ya damu. Kwa hiyo utakula tu mboga za majani na maharage basi. Hizo ndani ya siku 7 ina maana atafunga, na hizo hizo ndani ya siku 7 ina maana muda wa kufungulia ina maana nini? Hatakula nyama. Basi. Yule dada akasema hayo masharti yote na amudu jamani. Ila nikifikiria kulala kwenye lile jeneza, akasema sio jeneza tu, jeneza linalobidi likae hapo la pesa na lenye mapambo yake. Dada alichoka.
Ni jeneza zuri.
Ni zuri lenye mapambo yake na anakwambia kabisa litatandikwa na sanda kuzikia. Yule dada akasema Mungu wangu, ninachokitafuta mimi nini? Anakwambia Odo, mimi kwenye nafsi yangu ndo naongea. Ninachokitafuta nini? Mbona mimi nilifikiri kumbe watu utajiri tu wa kawaida, kumbe kuna kasheshe kama hii. Lakini anakwambia nikifikiria ninovoaso, nikifikiria kwamba lile jeneza ipo siku na mimi nitazimika tu nitazikwa. Alafu nikifikiria mbona wanechonga zile mbao ni watu tu kama mimi. Yaani anakwambia hapo mimi ndo nilipoishiwa pozi. Anasema we usiniambie hamna cha kuogopa. Akaambia sikia nikwambie mzee, mimi hapa niko tayari. Kwa kama mimi niko tayari hamna shida. Basi muda umefika, akasema hamna shida, mimi nitafanya mchakato kila kitu.
Haya, nitakupigia, subiria nitakupigia simu.
Rafiki yake akasemaje, mimi nitamsendia gharama zote. Akasema sawa. Akasema nataka kazi ifanyike siku ya Ijumaa, nifanye kazi yangu niondoke. Akasema sawa. Kweli Ijumaa imefika, imefanyika kazi. Yule dada kama kawaida, muda ukifika watoto wanashangaa, mama chumba huko analala watoto wa kiume, sisi tunalala na wewe. Akasema mambo yamebadilika. Sijui umenielewa, laleni wote, mimi nitalala huko.
Laleni wote.
Sasa nawaza kwa baadhi ya watoto kidogo wenye akili zao wanawaza au pengine mama kapata baba mwingine. Umeona, maana mama yetu pompweke mpweke, lakini wakapuuzia. Kila wakitafakari pengine wamuone hata kuna mshua anaingia, lakini hakuna. Mama muda ukifika na chumba chake akitoka, funguo kafunga ipo hapa kwenye maziwa. Akiingia hivyo. Perfume zipulizwe kwa sana. Sijui umenielewa, perfume zipulizwe na kuna njiwa wawili inabidi wakae kwenye lile nani pembe hivi. Umeona kuna njiwa wawili, umeona. Haya, na vile vile kuna maperfume inabidi upulize. Na yule dada anapoenda kulala avae mavazi meupe ya kulalia.
Lalia kama sanda.
Umeona ehe. Ehe. Na yule dada akiwa kwenye siku zake haitakiwi, na maana labda hawasiliane na babu. Kwa hiyo kwa kifupi awe msafi. Asizini kusema ingie na janaba lake, hapana. Masharti aliyopewa kweli akafanikiwa. Wiki yake ya kwanza ilivyokatika, matokeo anayaona.
Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu hadi ya 7.
Ya saba matokeo unaambiwa anayaona yule mama. Mara unaambiwa ndugu anaanza kumpenda, sijui umenielewa Unaambiwa sijui kuna nani, kuna msaada ulitoka huko sijui kwa watu wa Marekani kuhusu kumsomesha yule mtoto wa kiume yule mkubwa, kutokana na yule mtoto alikuwa na kipaji kizuri na walimu wanajua maisha yao, wakamsomesha. Unaambiwa tena misaada mama inaingia kichi kichi. Mbona mama kama masiara kigenge kigenge, mama unaambiwa mara duka duka mama, mara saluni saluni. Mama kaanza tena kupanda juu, kupanda juu, akaona wewe usinitanie nikae kwenye chumba kimoja na miliki pesa, sio kweli. Akamwambia mzee, mimi nataka nihame, nafanyaje? Akasema tulia, usihame mpaka nije nikuhamishe huo mzigo wako. Kutokana tunavyotoa ile jeneza kupeleka sehemu nyingine, kuna kafara pia tunazitumia. Umeona? Basi muda umefika, wakafika yule mzee, wakachukua wakahamisha kwenye chumba kingine, mbuzi akachinjwa. Umeona, unachinja nani mbuzi, unaweka kwenye sahani nyeupe ile pale, damu tu. Ina maana hiyo nyama kama italiwa au itafukiwa hiyo juu yao. Kinachotakiwa pale nini? Damu.
Basi maisha yameendelea, maisha mama unaambaye yupo juu, watoto washasahau machungu, maisha yashaendelea. Masharti yako mama, haitakiwi utembee na mwanaume yoyote.
Hakuna kutembea na mwanaume.
Na mwanaume yoyote haitakiwi kunywa pombe, haitakiwi utembee na mwanaume mwingine yoyote mpaka unakufa. Yule dada akasema, ai, mbona ule umaskini mimi nimeuchoka. Kukosa kulala tu na mwanaume, hamna shida, mimi hata sijali. Hakuangalia la mbele kwamba yeye ni binadamu na hisia nazo. Basi maisha pale akaenda, mwanaume kaambiwa kama hivyo ndo asilale naye tena. Maisha akaenda, dada tena anamiliki nyumba kali. Umeona? Na si unajua tena.
Tajiri
Ehe, utajiri mkubwa. Na ambacho hujui tena, ukishakuwa tajiri utakutana na marafiki matajiri. Mtabadilishana mawazo, zile akili za kimaskini zinaishia huko huko. Jamani, Mungu huyu sijui inakuwaje.
utapata na wa kufanana naye.
Ehe, awe ndugu yangu mimi tena kapuku, unampata kapuku mwezio.
Tajiri wenzio.
Basi yule mama tena akaanza kuwa juu, anafuata biashara China, wapi huko Ulaya, sijui kwenda Ulaya hapo kama anaenda Kariakoo. Mama tena sio sisi tuliokuwa tunaombwa 2000 hatujakumbukwa tena. Mtu hata kupiga simu, subiri subiri, nipo bize. Nasema da, ase wabongo wanajisahau sana. Mimi nasikia tu mama kwa mdogo sasa hivi achana naye hivi na hivi, nikasema ai. Mwisho wa siku nikafutaga mpaka na namba. Sasa kuna nini? Msaada wangu ndo uliishia pale wa shilingi 2000 3000. Mwenzangu kajipata. Alinidanganya tu mimi, usijali bwana, wewe unajua ID yako, napenda saluni, nitakufungulia saluni hivi na hivi. Mwisho wa siku tena nimeshia kudanganywa. Nikaona ai, pata pesa tujue tabia yako. Sisi wakulungwa tunaelewa hayo maneno ya kimaskini kama hujajipata. Ukijipata tena unasahau. Mama yule tena akawa yeye na marafiki zake, ndugu tena hana shobo nao, kama alivyotendwa mara kwanza na yeye katendwa hivyo hivyo. Maisha akaenda huku na huku, maisha akaenda yakasonga, unaambiwa. Mwisho wa siku tena akapata mwanaume, yeye binadamu tena, kama binadamu na yeye ana hisia. Sio kusema roboti, ana hisia. Katika kutongozana tena wamekutana kwenye unywaji, kaambiwa asinywe pombe, yeye akaanza kunywa pombe, akakutana na wewe mchati. Kutana kwenye mchati, yeye kitu gani? Utajiri kwanza nishajijenga, hata ukiharibika sijali, na vitega uchumi, na magesti na majumba, shida iko wapi? Yani nisipunguze upwili wangu mimi huu nigande nao, sio kweli, nina pesa.
Baada ya muda gani hapo?
Miaka karibuni sasa huko hata kwenye mitatu au minne utajiri ndio unazidi kuja kasi. Kutokana si unajua ile pale ukifuatisha masharti ndo nao unapanda. Basi ukiangalia mume wake alishakufa muda mrefu. Haya nimekaa nayo mpaka natafuta utajiri nimefanikiwa. Bado tu nigande. Kama mume wangu amekufa muda mrefu, nimekaa kwenye umaskini wangu muda mrefu. Leo tena niko na pesa zangu jamani, nikae na upwiru wangu. Wewe siwezi kufa na utamu wangu. Siwezi kufa na utamu wangu. Mimi tu hapa cha msingi nafanya tu liwalo na liwe. Kweli akampata mwanaume, kumpata mwanaume dada unampaka vuruga ule odo wangu. Mwanaume kweli mashallah, umeona? Leo ukiangalia tena umri kidogo umeendaenda, ila si ndio wenye hela tena wanaitwa mashangazi, mishangazi. Basi wakaelewana, bwana mimi nakupenda, 1 2 3, mwanaume swaga, usijali kijana, mimi wewe ndo makamu yangu kabisa. Umesikia piga gari bovu likavutwa na gari bovu. Gari bovu linavutwa na gari zima. Haya kijana, kazi ulingo wako. Akasema sikia nikwambie, mimi sina shida na pesa yako. Yule kijana alipofika pale anaambia wewe sema shilingi ngapi vinavyo, anaambia wewe huna hela kunipa mimi. Yaani mimi wewe ndo nikupe wewe. Sasa sikia nikwambie, wewe fanya kazi yangu ya usiku ya leo vizuri. Mimi kukununulia pikipiki au gari kitu cha kawaida. Yule kaka anaona nimekutana na jini au vipi? Si unajua mambo ya ba. Mama kalewa ndo anaanza kuongea hisia zake. Kijana, mimi nina upwili wa muda mrefu. Naomba unaponishughulikia unishughulikie haswa. Kama unajua nguvu yako ya Pepsi kaa benchi. Sijui umenielewa? Mama ana hela tena, aongee nini? Una pumzi basi utakula vyangu. Pumzi yako ya soda tusiende kuamshiana hisia ambazo haihitajiki kuamka. Kama unajua power bank yako ina 50% na inabidi simu ichaji 100%, achana nayo.
Yule kaka akamwangalia yule mama, anaangalia nafikiria hivi, huyu hatujui sisi watoto wa mjini. Sasa tunampangia mkongo tu huyu hapa, tunakunywa miti zetu shamba, huyu atafurahi. Kweli muda umefika, akaenda akalala. Unajua unapolewa bwana, unasahau kila kitu. Na ndio maana unaambiwa yani kwenye maisha ukipewa masharti, yani ukiambiwa usinywe pombe ni bora uachane nayo. Kutokana pombe yani ni shetani na ibilisi. Unafanya kitu ambacho hukitegemei. Umeona? Kweli mama kapagawa kufika kule, mama anaambia kijana kaonyesha ufundi. Kashaambiwa kama hivyo anapewa cheki. Akanunua kama pikipiki, maana alimwambia mimi ID yangu boda boda kuna nini? Mama nani mtoto akajipinda, unaomba maskini ya Mungu kajipinda. Mama unaomba kavurugu hatari. Mawasiliano haya hapa kwangu huko, mama yule kampeleka mpaka kwake. Watoto akimwangalia na yule baba akambo tofauti. Mtoto sasa yule mkubwa akawa anajisikia vibaya. Basi maisha kaenda. Mama tena hivi na hivi, mambo tena akaanza sasa hayaeleweki. Mara unaambiwa nasikia saluni imeungua. Mara unaambiwa sijui kitu hichi. Mara sasa akaanza kuingia shoti. Akaanza kuingia shoti. Mwisho wa siku yule kavurugwa, unaambiwa mpaka kamtimua. Yule mwanaume kamtimua, ondoka. Vipi? Ondoka, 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 sikuelewi. Inabidi amwambie yule rafiki yake. Rafiki yake akamwambia umekosea sana. Cha kwanza umevunja masharti mawili kwa wakati mmoja, umekunywa pombe na umefanya la kufanya.
Bora ungefanya hata moja.
Ehe, kwa hiyo umeharibu, ina maana vitu vitateketea hatari. Sasa jamla labda twende kwa mzee. Akasemaje mzee? Kawaida ya mtu yote anaharibu masharti, asawazishi masharti. Yaani ndio ilivyo. Basi siku mbili tatu anasikia gari lipo barabarani linawaka moto. Siku mbili tatu gari limekamatwa na maskari. Kwa sasa imefikia tu ile akiba benki, anachukua sovu matatizo, kumbe ndio hela zinapoondoka. Anachukua hivi sijui ya sovu matatizo, pesa ndo zinapoondoka. Mara unaamba siku mbili tatu huku tena sehemu za siri. Umeona hali haielewi, unaambiwa malazi sio malazi. Umeona masharti tayari yashaanza kwa vurugu mechi. Mama tena anachana na mali zinazoteketea, anachukua hela aende hospitali ajitibie. Ngoma bwana ndo inazidi. Alikuwa mbaya. Kwenda unaomba kwa babu. Analia, akasema nyinyi wabongo mimi nawashangaa sana. Yani shida sisi wa Afrika. Mtu unakuja unaambiwa kabisa iko kitu no, au mtu unaambiwa hapa hamna njia usipite, wewe unapita. Lengo lako nini? Unaambiwa kabisa umekuja hapa, nilikwambia mama, nilikwambia ya mtoto wako ili mambo yasiwe mengi, uwe tu. Masharti yake hata angekuwa simple, kutokana unapoua wewe starehe yote unafanya. Sijui umenielewa? Mimi najua nyinyi watoto wa kike mkishika hela vichwa vinachanganyikiwa. Sijui umenielewa, lakini wewe mwisho wa siku ulikataa, mwisho wa siku unakiona masharti uliosema wewe utayamudu. Haya, kama hivyo umetaka sijui nani jeneza, haya nimekufanyia mambo mamangu, kosa langu mimi hapo mganga liko wapi? Nyinyi ndio mnakuja kutuharibia sisi waganga. Unaomba usifanye kitu hichi, wewe unafanya kitu hichi. Mwisho wa siku unategemea nini? Yule mama unaambiwa kaganda. Babu, mimi naomba unisaidie. Akasema sikia, mimi la kukusaidia hapo sina. Subiri tu mali zirudi kwa wenyewe.
Urudi kwa wenyewe.
Babu unaambiwa habari ana kageukia huko. Sasa nafanyaje? Akasema cha kukusaidia tu, pengine utabaki na nyumba moja tu. Uanzie maisha. Lakini usitegemee kama utakuja kupata hata ofisi moja au hivyo nani hizo gari ambazo zipo barabarani boda boda. Na hivi ninavyokuambia ukitoka hapo utapigiwa simu kwamba pikipiki imeibiwa. Yule mama unaambia muda huo simu inaita. Ya dereva wa boda boda, babu, hapa babu usiseme hivyo. Akasema pokea simu. Bana pikipiki sijui kuna abiria kankodi hivi na hivi hivi na hivi. Dada akachoka. Akasema sikia, usipige kelele. Usipate shida kuchukua madereva kwa wafunga. Hizi mali zinarudi kwa wenyewe.
Kwa wenyewe.
Mali zinarudi. Na cha kukusaidia tu kidogo, labda nichukue dawa nikupe tu kanawe nawe huko kutokana na usharibika mamangu. Sijui umenielewa? Lakini fundisho kwamba mnapokuja kutafuta hizi mali, tunapoambia hiki kitu msifanye, basi inatakiwa msifanye, mfuate yale masharti. Mbona mwezi yule pale tokea mume wake afe, Si unaona anadunda yule, kamtoa mwanae yule mama unampa ndo kaganda. Yule mwanae kaumwa siku mbili tu kichwa. Unamwona mwenzio yule, wanaume anaruka nao, pombe anakunywa, ana enjoy nani, lakini ulikataa kumtoa mtoto. Kwa hiyo mama Nikwambie tu nyanyuka ndugu yangu, cha kukusaidia sina.
Aise. Na ukawa ndio mwisho wake wa kuitwa tajiri.
Mkaa mwisho wake kuita tajiri, akaambulia tu nyumba yake ambayo alojenga, lakini sasa njeno pouma utakula nyumba.
Haiwezekani.
Mwisho wa siku ananikumbuka mimi, oh bwana mamdogo, odo mamdogo. Ah, mmeselewi bwana, nitumie hata 5,000. Nikamwambia sio kweli bwana wewe. Sio kweli, nimesema sio chuma ulete mamdogo. Unasemaje? Mimi sio chuma ulete mamdogo. Mimi mwenyewe na ziki zangu mpaka mdomoni.
Za kutosha.
Hiyo 5,000 mimi nishapata nyama nusu. Na tafuna nyama kibosi tu tena naikaanga mwenyewe mboga majani pembeni na nakula ugali wangu pambe tu. Kwa hiyo swala kama hilo hapo mimi sio kweli. Ila kweli nilikosea, nikamwambiaje? Sisi tunachosema katika maisha, unapojipata hakikisha ndugu yako unamsaidia, maana ile unaweka hazina yako.
Kiba hiyo.
Akiba haiozi. Sasa hivi unisumbue mimi. Tena kwanza afapiga kwa mbombo tu nikamwambia alo wewe nani mwenzangu? Wewe nani?
Shafuta na namba yake.
Ona bwana mimi si show yote ndugu ananiambia bwana huku mambo yameanza kuporomoka hivi na hivi.
Unajua.
Lele ai mimi umbea tena unaambiwa huko kulivyotokea msiba nimeenda nimefika mpaka kwake. Ndo ananipa hiyo story. Nikamwambia haya nitakutafuta kwa muda wangu na mimi niende huko huko kwa mtaalamu na mimi nikawe tajiri. Kabaki tu anacheka basi. Kaisha kushnei babuji. Sijui umenielewa? Game is over.
Tajiri wa masharti.
Aya, show imeisha. Unaambia usinywe pombe, unaendekeza pombe ya nini? Yaani yule angeenda vile vile na utajiri wake, kwa baadaye angerudi kwa babu, bwana babu, mimi naomba kidogo legeze kidogo masharti. Kutokana mimi binadamu sijakamilika, mimi nina hisia. Kila kitu babu bwana unaongea naye na mtu anakuelewa. Sijui umenielewa? Basi bwana, wewe ya pombe usinywe, lakini ya mwanaume bwana fanya hivi fanya hivi. Au unaweza ukaekewa kwamba bwana kila weekend fanya mara mbili. Sijui umenielewa? Kutokana na wewe si binadamu, una moyo, una roho. Sasa wewe unajichukuliaje maamuzi mkononi? Yeye alikupa mali ndo anajua changamoto yake. Na ndio maana kwenye maisha unaomba cha kwanza mtu kwanza zingatia yale masharti mtu anayekupa. Wewe unaambia msitu ule una simba wewe. Naenda wewe vipi umekuwa wazungu?
Da, aise. Mpenzi mtazamaji wa Maks Media, nadhani utakuwa umejifunza kitu chochote kutoka kwa mama yetu hapa kuhusiana na masharti ambayo dada yetu aliyakosea na utajiri wake wote ukaisha, akabaki na nyumba moja tu kutokana na kuvunja au kukosea masharti. Haya yote huwa yanatokea. Ukitaka kufahamu haya, basi na wewe jaribu kuwa tajiri, alafu baadaye uvunje masharti, utaona unabakiwa na nini. Yes, hii ni Maks Media na gazeti kubwa ni kusogezea mikasa, matukio ambayo yanatokea kwenye jamii ili uweze kujifunza. Lengo langu mimi ni kuona wewe ambao unasikiliza video hii unajifunza au unapata mwamko wa kufanya kitu gani kutokana na maisha. Maisha ni magumu, maisha yanahitaji challenge, maisha yanahitaji changamoto na maisha yanatakiwa uwe serious ukitaka kufanya kitu fulani. Bwana, hii ni Maks Media na huyu tulikuwa naye ni Mama Vintish. Yes.